Ni aje ni vipi mwana familia wa Kasi Media, karibu kwenye mwendelezo wa kuendelea kuzigonga muhuri stori zote za kiburudani ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania, lakini pia hata nje mpaka Tanzania. And of course kwenye MIC ni Yusuf J.R, niko hapa Monday to Friday kuhakikisha kwamba naendelea kukusogezea na kuchekecha kama upepo stori zote za kiburudani ambazo zinaendelea ku happen Tanzania, lakini pia hata mbele mbele zaidi. Of course, moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa kwa hivi sasa ni pamoja na usiku wa BET Award kwa mwaka 2026, na hizi ni tuzo ambazo zilifanyika pale kwenye ukumbi wa Microsoft Theater uliopo pale Los Angeles nchini Marekani. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika kwenye usiku wa tuzo hizo ni pamoja na burudani ya hapa na pale ama performance ambazo zilitolewa na wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani. So miongoni mwa performance ambayo pengine iliibua hisia za mashabiki wengi ni pamoja na performance ya rappers kutokea kundi la Migos. Hapa namzungumzia Quavo pamoja na Offset ambao walidondosha burudani yenye viwango vya hali ya juu, so iliyofanya mashabiki wahisi kwamba huenda kundi hili halijavunjika kama vile ambavyo Quavo alisema mara baada ya kutokea kwa kifo cha Takeoff ambacho kilitokea mara baada ya kupigwa risasi mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2022. Na baada ya pale Quavo aliannounce kwamba hakutaendelea kuwepo kwa kundi la Migos na kila mtu ataendelea kufanya issue zake na vitu kama hivyo. So this time around tumeona wamekuwa na ukaribu wa hapa na pale. Hata juzi kati tumewaona wakiwa wamevaa mashati ambayo yana picha za marehemu Takeoff na walikuwa wakisherehekea birthday ya kwake Takeoff ambaye alikuwa anatimiza miaka 29 kama angekuwa hai. So huenda kukawa na reunion ama muunganiko tena mwingine wa Migos ambao utakuwa unajumuisha Quavo pamoja na Offset ambao tunatarajia huenda kwa hivi karibuni kwa rudi. So ni wengi walimiss kuona kundi hili likiendelea kufanya project kama ilivyokuwa hapo awali na wa kutarajia kuona kwamba huenda siku moja kundi hili litavunjika. So huenda ikawa ni good news kwa mashabiki wa Migos kwamba hivi karibuni tutarajie kuona Migos wakirejea na kuendelea kutoa hit song kama ilivyokuwa kama kawaida. So ni kitu kizuri ambacho Migos wamekifanya kwenye usiku wa BET Award kwa mwaka 2023, na miongoni mwa vitu ambavyo viliwa surprise ni mara baada ya kumwenzi marehemu Takeoff wakati wakiendelea na show yao ama wakiendelea na performance kwenye tuzo za BET Award. So in case kama ulimiss kuangalia show ilivyokuwa, hichi hapa kipande kifupi ambacho nimekusogezea. Lakini pia utuachie maoni yako. Hivi unahisi huende kukawa na muunganiko tena wa Migos, kwa maana kwamba muunganiko wa kwake Quavo pamoja na Offset ambao watautengeneza Migos, licha ya kuwa hata kuwepo mmoja ambaye kwa hivi sasa ni marehemu, hapa nimemzungumzia Takeoff, na huenda kundi hili likawepo. Ni kitu gani ambacho pengine ulikimiss kutoka kwenye kundi la Migos? Share na sisi kupitia page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Unapatikana kama Kasi Media TZ, Hacho Boy Yusuf JR, short na producer CJ Wiz.